Kushukuru wewe pamoja na ujumbe wako kwa kuja hapa wizarani kwetu pamoja na kukutana na pia na waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara. Tunakushukuru sana kwa mazungumzo tuliyofanya. Tunapokea salamu za pongezi ambazo umezitoa kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya uongozi wake pamoja na hali nzuri ya kiuchumi ambayo anaendelea kuitengeneza kwa wananchi wake. Tumekuwa na majadiliano mazuri hasa hasa kwenye masuala ya kukuza ushirikiano katika masuala ya uwekezaji kati ya Tanzania na Marekani, ambapo umeahidi kwamba tutayajadili zaidi kwenye jukwaa la biashara ambalo litafanyika. Kwetu sisi umeelezea nia ya kuendeleza jitihada za Mheshimiwa Rais katika kuboresha masuala ya kikodi, ukadiriaji wa kodi ulio wa haki, taratibu za kimanunuzi zinazozingatia haki na taratibu za ufanyaji wa biashara zinazozingatia haki. Sisi kama wizara tumepokea hayo, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais mara zote amekuwa akielekeza, tutaongeza jitihada hizo za kupunguza mawasiliano ya ana kwa ana katika ukadiriaji ili kutumia zaidi mifumo kwa ajili ya kupunguza makadirio ambayo sio halisia. Kwa hiyo karibu tena na tufikishie salamu utakaporudi serikalini pamoja na kwa sekta binafsi, na kama ambavyo waziri mwenye sekta ya uwekezaji amesema, sekta binafsi ya Tanzania iko tayari kushirikiana na sekta binafsi ya Marekani, na serikali ya Tanzania kama ambavyo imekuwa katika historia yake na nchi ya Tanzania, tuko tayari kuendelea kushirikiana na Marekani kama ambavyo ushirikiano wetu umedumu katika miaka yote.
I was struck by how bullish they were on Tanzania. They see the opportunity, they see the change, but they also raised irritants. They never hesitate. I'm sure they're not shy with you either in saying, here is challenges that we see. And so we think through the commercial dialogue, we would be able to address things like the efficiency of the customs process, the timeliness of decision-making, and then what I would say are probably the two largest irritants that we had heard about, which were taxation and procurement.
Tumekuwa na mjadala mzuri wa kuona ni jinsi gani tunaweza kuongeza uwekezaji kutoka Marekani kuja Tanzania, lakini Watanzania kwenda kuwekeza Marekani pia ni nafasi nzuri, na mjadala wetu umekwenda vizuri. Tunafahamu tuna miradi 271 kutoka Marekani ambayo wamekuja kuwekeza ndani ya taifa letu yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 4,811,000, ambayo hiyo ni nzuri kwa uchumi wa taifa letu. Na sekta ambazo zimepewa kipaumbele na wawekezaji wetu kutoka Marekani ni sekta ya maliasili na utalii, ambako tuna miradi 68 tulioisajili katika kituo chetu cha uwekezaji Tanzania. Lakini kwenye kilimo ambako tuna miradi 66 pia kutoka ndugu zetu wa Marekani wapo kwenye kilimo. Na kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza sana, sasa ni wakati wa wawekezaji wetu kuja kuwekeza nasi na kuongeza thamani ya mazao yetu na rasilimali zetu ambazo tumekuwa tukizisafirisha zikiwa katika ghafi, yani ikiwa ni raw materials tukisafirisha kwenda nje ya nchi. Kuongeza thamani ndani ya taifa letu, tutaongeza ajira kwa watu wetu, kuongeza ajira tutakuza uchumi kwa watu wetu, lakini pia Ule uhusiano ambao umekuwa hauna uwiano sawia kati ya nchi zilizoendelea na Tanzania tutauimarisha tukiwa tumeshatengeneza bidhaa za mwisho kupitia malighafi tunazozalisha, basi tutauza kwa bei kubwa na sisi tutaweza kupata fedha za kigeni za kutosha ndani ya taifa letu. Tumewaalika tena wawekezaji kutoka Marekani, wafanyabiashara kutoka Marekani, tuendelee kukaa na kuongea kwa pamoja. Tumeanza vizuri na sisi tuko tayari kama serikali na kama wizara inayosimamia sekta hii ya uwekezaji, viwanda na biashara. Karibuni sana Tanzania.